Naanza. Eh bana bro, inakuwaje?
Asante, fresh kama kawaida.
Kama kawa. Umeupokeaje matokeo ya leo?
Matokeo nimepokea vizuri tu, ila tatizo lipo ndani ya marefali. Watu tunakuja kuangalia burudani, tuangalie timu ishinde kwa uhakika, lakini inapotokea refari anakuwa na uamuzi wake, hapo sisi kwa kweli anatumiza mioyo yetu. Kama huyu refari wa leo Shaili Zaili, inaonekana alikuja na matokeo tayari ndani ya uwanja. Hilo alipigiki. Kuna faulo zimechezwa ambazo kweli zinatakiwa zipigwe filimbi, lakini anaziacha. Yanga kaingia mara moja ndani ya boksi na akapata penalty moja tu hilo. Sisi tumeingia zaidi ya mara sita na faulo zimechezwa zaidi ya mara mbili, lakini tumenyimwa penalty. Kwa nini marefali wanakuwa hivi? Ushauri wangu,
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwa na marefari sita.
haina haja, haina haja, kwa sababu kama refari wa kwanza anakuwa katikati ya golikipa, lakini penalty inatokea yuko hapo hapo. Sijaona sababu ya kuwa na marefali sita kwenye hii mechi.
Unawaambiaje TFF sasa hivi?
Mimi nachoona TFF waangalie vizuri ndani ya marefali. Marefali wapeleke shuleni. Naamini refari anatoka shuleni na kupewa mechi kama hizi hapa. Ni bora refari aanze kwanza kwenye daraja la tatu, aanze huko kuchezesha ndio aje huku, la sivyo tayari wametuharibia.
Asante kaka.
Na asante sana. Asante sana.
Inakuwaje baba?
Safi kabisa Kama kawaida.
Kama kawa. Bana, game imeisha 1-1.
Ndio.
Unadhani mchezo uliisha safi kabisa, hakuna makondo kando yote ambayo yametokea uwanjani zile marefa?
Makondokondo nadhani wenyewe mmeyaona kwamba hii timu ya Yanga kwa mpira wanaocheza bila kubebwa, yani hata nafasi ya tatu hawashiki. Maana nafasi ya kwanza hawatoshika, naamini kabisa. Nafasi ya tatu hawatoshika kama wanacheza mpira kweli, wanaweka mpira mguuni bila kutumia marefa wala mananzimeni pembeni wala kabineti yoyote ya kutumia pesa au nini. Lakini kama wanaweka mpira chini, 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 hawatochukua hata nafasi ya tatu. Lakini kama wanatumia kubebwa watashika nafasi ya tatu.
Sehemu gani ambayo Yanga unaona amebebwa?
Penalty. Kwanza kuna penalty. Luis Miquissone kila akiingia anakatwa, refa anaachia. Nyingine rahisi kabisa za kutoa kadi hatoi. Watu wanachezewa rafu za ovyo. Yani wanacheza tu kama wadudu. Yani pira lao, pira ndimu, pira limao, kila sawa na kunja sura tu. Pira la ugwadu. Au vibana?
Tofauti na mpira wa mchangani. Kitu gani TFF wakiongeze katika upande wa marefali?
Kitu ambacho na washauri TFF waongeze katika masuala ya refari. Wafanye semina kubwa sana, wawatoe marefa wetu wakafanye semina nje, alafu wakishakuja wapewe elimu kubwa sana, kwa sababu wanaonekana marefa wa Tanzania elimu yao ni ndogo.
Bana Blaza, umeshaongea sana lakini kuna mwenye nchi yupo hapa. Bro, inakuwaje?
Sisi ndo
Leo tumepiga pira changanyikeni ambalo tumewachanganya wao. Tumepiga pira changanyikeni. Piga pira changanyikeni ndio imewachanganya hawa. Pira changanyikeni ndio imewaharibia hawa. Hawa hatuwezi. Hawa hatuwezi.
Kalewa huyo.
Sio no kulewa, no.
Haongei chochote.
Yanga
Pira changanyikeni, pira changanyikeni.
Unamwambiaje mshikaji?
Huyu mshikaji kwanza, jambo la kwanza hajielewi. Ukimwangalia tu appearance yake nampa pole. Hapa alipo anaonekana kabisa kama aliweka ahadi nyumbani tayari kashaliwa. Umeona bwana, kwa hiyo hana cha kuongea. Yeye mwenyewe anajifariji kutokana na nafsi yake. Mimi niseme ukweli. Mimi niseme ukweli. Tanzania hakuna timu bora yenye viungo bora, mabeki bora, forward bora kama Simba Sports Club. Wanaobaki wote wamebezwa.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Simba bila Chama hakuna. Simba bila Chama hakuna. Wadhibiti wamekaa sehemu sawa tumewafunga. Wadhibiti wamekaa sehemu sawa tumewafunga. Mungu tu amewasaidia. Mungu tu amewasaidia. Mungu tu, haleluya. Kuna nyimbo inaitwa Haleluya, Rose Muhando. Rose Muhando alichokifanya leo, Rose Muhando amewasaidia. Yanga ndio kila kitu.
Sasa ule mpira inakuwaje?
Eh bwana, safi safi.
Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa.
Safi.
Bwana,
Asante Jakaya kwa Chama.